Hii itakuwa very. Hata kuingia hapo.
Afisa msimamizi katika gereza la Eldoret, Stephen Kabiro, alielezea kuwa watatu kati yao walikuwa wakienda kusikiza kesi zao, ili hali wawili walikuwa mashahidi wa washtakiwa wenzao. Kumbe wafungwa hao walikuwa na njama ambayo wenyewe waliijua na pia wakati wakiitekeleza kukwepa mkono mrefu wa sheria.
We had 5 prisoners being escorted to Kabarnet Law Courts. And on their way, just about 3 kilometers to Kabarnet, they managed to push the officers out of the vehicle and jump out of the vehicle and ran into the bush.
Kulingana na Inspekta Mkuu Maurice Mbura katika mahakama Kabarnet, inaarifiwa kuwa gari lililokuwa likiwasafirisha wafungwa hao lilipokuwa likipanda barabara yenye milima na kona nyingi ya kuelekea Kabarnet, kilomita chache kabla wafikishwa mahakamani, wakafanikiwa kuhepa baada ya kumjeruhi afisa aliyekuwa akiwalinda na kutorokea vichakani.
Yeah, so they jumped from the vehicle and they just disappeared in the bushes. The exact location is a place known as SS. We call it SAS. There is a hilly area whereby the vehicle, I think, was moving at a slow pace because it was climbing the hill towards Kabarnet. Yeah, that's where they jumped.
Wale maofisa walikuwa wanasindikisha, sababu kwa ile msukumo kuna mmoja aliweza kuumia kichwa kidogo, sio sana, sababu alienda na akatibiwa, alishona uzi nne na nafikiri hakuwa kwa hali mbaya vile, lakini aliumia.
Taasisi hizi zimetoa taarifa kuwahusu wafungwa hao na kusema mmoja anaitwa Vincent Kipketer na alikuwa anatumika kifungo cha maisha kwa kumbaka mtoto. Mwingine ni Enoch Samuel Ruto aliyekuwa amefungwa miaka 5 kwa kosa la wizi wa mabavu. Kenneth Lekesho naye alikuwa akitumika kifungo cha miaka 20 kwa kosa la kufanya mapenzi na mtu wa ukoo. Daniel Ekuru kifungo cha miaka 7 kwa uporaji wa mali na Lemposh Lemomwale kifungo cha miaka 5 kwa kumpiga mtu.
I'm appealing to the public. All people around this area should be alert and vigilant, and wherever they spot any suspicious character, I'm appealing to them to report to the nearest police station or the nearest administrative post.
Hakuna mfungwa ambaye amekamatwa kufikia sasa, huku wito ukitolewa kwa umma kusaidia katika kuwanasa wavunjaji sheria hao. Patrick Injendi, Nipashe Wikendi.